Kuelekea mpambano wa Simba Sports Club na Tanzania Prisons hapo kesho katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, suala la usajili wa mshambuliaji Mohamed Rashid limechukua sura mpya ambapo taarifa zinadai kuwa Simba ilimsajili Mo Rashid akiwa bado na mkataba wa mwaka mmoja na klabu yake ya Tanzania Prisons. Akizungumzia suala hilo, katibu wa Prisons Havintishi Abdalla alisema kuwa kuna makosa yalifanyika, lakini tayari jambo hilo limeshafanyiwa kazi na kuwataka Simba watimize kile walichokuwa wamekubaliana. Wakati mchezaji huyu anaenda kujiunga na Simba, uongozi wa Tanzania Prisons ulimpa baraka zote, na ndiyo maana hata jina lake alikupelekwa kuwa miongoni mwa wachezaji wa Tanzania Prisons wa msimu wa 2018-2019. Kuna fedha ambayo Simba tuliwaambia watulipe ili kuvunja mkataba huo. Hivyo ni jambo ambalo linaendelea kufanyiwa kazi na sio kwamba tumeliacha kama ilivyo ama kwamba linaweza kuibua mkanganyiko wowote, la hasha, alifafanua Havintishi kuwa swala hilo halina utatanishi wa aina yoyote, ni vile tu kwamba Simba kuna kiasi ambacho wanadaiwa na Tanzania Prisons na hadi sasa hawajaweza kukilipa kuhusiana na mchezaji huyo Mohamed Rashid alimsajili kutoka katika timu hiyo ya Tanzania Prisons. Basi hilo ndio sakata zima la Mohamed Rashid kutoka katika timu ya Tanzania Prisons ambaye alisajiliwa na timu ya Simba. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.